Mwikombe, wakati mwingine unatakiwa kufanya mambo kwa mabadiliko, kuwa na maamuzi magumu.
Wacha nimwambie huyu mwanao anatuhaibisha sisi, tunaonekana maelewani, hatujamlea malezi bora, hatujamfunza, anatutukanisha.
Sasa hapo shida iko wapi?
Huyu mtu tulikuwa hatuelewani. Sasa endapo kesho kama atakufa, nitaonekana kwamba nilikuwa nimefanya makusudi.
Hebu fikiria, Dr. Mwenda atakapopata nafuu akaamka akagundua kwamba ni wewe umemsaidia, unafikiri atajisikiaje?
Lakini Mwamwenda haitobadilisha kitu.
Sio fikiria mpaka tunaamua kuhama sehemu kwa ajili yao, na lengo lao kubwa ilikuwa kwamba waje kuiharibu hii ndoa, wafanye vurugu kabisa.
Vifo.
Nashukuru zote zilikuwa salama.
Hongera sana.
Nikikaa natamani muda urudi nyuma, nirekebishe nisilie tena tena. Oh, oh, oh.
Dunia imenizonga, mitihani imenishinda, tawakumwamini tena simjui.
Kuzaa sikupata, kumlea nilenyeka, amekuja kunitenda, inauma.
Utume tutoka watu wanauza watu, wapenza kwela kuna wanachojali kitu, wamepoteza imani.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, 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 maji.
Nilitua moyo wangu sehemu yenye giza
Basi mimi ngoja niende kazini, alafu tutakutana mchana tena.
Sawa, hamna neno.
Ila kama kutatokea chochote utanijulisha.
Sawa, ila vipi kuhusu zile nyaraka sasa?
Zile nyaraka ziko tayari. Nafikiri leo tutamaliza.
Oh. Sawa, maana nilishamwambia na anazisubiri.
Usijali, najua. Najua.
Okay, sawa.
Mama, baadaye.
Sawa.
Basi.
Salama.
Sasa Mari, naomba nijazie hiyo ripoti au then utanitumia kwenye email yangu ofisini.
Okay.
Sawa.
Sawa. Za saizi Mbasha.
Safi, kwema.
Vipi za kazi?
Ah, zinaendelea, nashukuru.
Sasa mimi niko najiuliza, mbona Joy kama kamleta mke wake mapema sana hapa hospitali? Au wewe unaonaje?
Wajisikiaje?
Mimi sijambo.
Mama.
Shikamoo. Marhaba. Ndio unaingia?
Hapana, nilikuja na Hans muda mrefu, sema nilikuwa odini. Kuna mgonjwa nilikuwa namwangalia.
Nani huyo? Rafiki yako au?
Wa kijijini.
Oh. Pole.
Asante. Basi mimi naomba niwaache kidogo.
Kuna sehemu unakwenda?
Ya, kuna sehemu nataka kwenda bwana.
Sawa, haina shida.
Sawa, muwe na siku njema. Haya.
Asante.
Okay.
Tamasha, wewe hapa kimekuleta nini? Umekuja kama daktari?
Mm.
Umekuja kama nani?
Unajua bosi, sifagiaje fanya usafi.
Sasa ni vyema ungejitahidi kwenye hicho kilichokuleta. Hayo mengine hayakuhusu.
Najua kama yanihusu, lakini mimi nimeongea kama kusema tu. Na pia ujauzito sio ugonjwa.
Mgonjwa huwa asema. Hospitali ina sheria na taratibu zake. Sawa? Mgonjwa huwa hasemwi, tena mwiko mkubwa kabisa. Na sio taratibu tu za hospitali. Hata serikali yetu hairuhusu kutoa siri za mgonjwa nje. Wewe unapata wapi huo ujasiri?
Sawa, nimekuelewa, maana nayo ukilipata jambo tena hasa lililotoka katika kinywa changu mimi, unajua kuling'ang'ania.
Wewe ushike adabu yako. Kwenye ukweli nitakwambia ukweli, sio kung'ang'ania. Siri za mgonjwa hazitoki nje.
Lazima uwe na discipline. Unapoambiwa juu ya utaratibu lazima uwe unasikiliza. Unabisha nini sasa? Upaswi kuambiwa ukweli?
Sawa, nimekuelewa mwanasheria.
Sio mwanasheria. Toka ukaendelea shughuli zako. Alafu na wewe Maya, huyu atakuponza. Sawa. Iandae hiyo ripoti. Nahitaji haraka sana.
Sasa nyinyi ni mke na mume rasmi.
Asante sana.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji.
Yaani visa vimekuwa vingi mpaka nimechoka akili.
Pole mama, ila kibinadamu ni hali ya kawaida kabisa akili kuchoka. Hili likipita, sawa? Inabidi upate siku nzima unalala tu ndani mama. Unachofanya wewe ni kula vizuri na kupumzika.
Asante kwa kunihurumia mwanangu.
Ndio. Sasa jana mama, nilipata nafasi ya kuzungumza na Mr. Mwikombe. Nikamuuliza sababu kubwa iliyomfanya yeye kuondolewa kazini, lakini amekuwa mtu wa kusita kuniambia. Sasa sijui wewe unajua.
Kwa nini unauliza hivyo?
Na nakuuliza mama kwa sababu Kibinadamu huwezi jua labda alifanya jambo baya, napaswa kufahamu.
Hakuna baya lolote alilofanya.
Sasa amefanya nini?
Unajua kwa nini hakukwambia?
Hapana, sijui.
Sikiza nikueleze. Hakutaka kuongea jambo lolote ili kwamba asigombanishe watu. Lakini tatizo kubwa hasa ni baba yako.
Babangu? Mama, unataka kuniambia sababu ya Mr. Mwikombe kufutwa kazi ni baba? How? How, mother? How?
Joe, ulichofanya sidhani kama kinaweza kusaidia chochote. Na hata huyu msajili inaonekana ni mpigaji pia.
Kwa nini?
Kwa sababu mwanamke, kwa ninavyojua mimi, mwanamke hawezi kuolewa na watu wawili kwa wakati mmoja. Na nina uhakika kabisa msajili aliliona jina kwenye register, kaamua tu kuchukua hela yako.
Eti hata mimi nimeanza kuhisi hivyo.
Yeah. By the way, achana nayo tujadili vitu vingine vya msingi.
Doni, kwa nini tujadili vitu vingine vya msingi wakati hiki pia tunachokijadili ni cha msingi?
Ndio, naelewa kuwa ni cha msingi. Lakini mimi nitafanya kitu kimoja. Mimi nitampigia simu mwanasheria wangu. Tutaenda ofisini kwake, utaandika kila kitu, then wewe utasign. Baada hapo nadhani kila kitu kitakuwa kiko sawa.
Kwa sababu umenihakikishia hakuna shida.
Imeisha hiyo babu.
Hello, Mama Mwenda.
Hey, Dr. Mwikombe.
Ndio.
Vipi lakini?
Ah, tumemaliza kazi.
Upo salama lakini?
Dr. Mwikombe?
Yeah.
Unaonekana kama uko sawa.
I'm okay. I'm okay, thank you.
Nimeingia kule ndani kwa kujiamini kwa kuwa nakufahamu vizuri sana.
Oh, thank you so much. Thank you.
Ah, Dokta. Kwangu mimi ningependa urudi kazini ili tupate maujuzi kutoka kwako sisi tunaokuwa katika kazi hii.
Mimi binafsi ninachoweza kusema baba, na kushukuru sana. Nakushukuru sana kwa kila kitu. Asante sana mzee wangu.
Asante sana Dr. Hans. Labda niseme kitu kimoja. Natoa shukrani zangu za dhati kwa maneno yenu mazuri. Na labda niongeze tu kwamba ni miaka mingi huko nyuma nilikuwa napokea kwa mfululizo pongezi kama hizi ambazo leo ninyi mnanipa hapa. Eh?
Naendelea vizuri.
Mama, shikamoo.
Marahaba, habari za huko?
Si salama kabisa. Yeah, mke wangu unaendeleaje?
Naendelea vizuri. Naendelea vizuri, nashukuru Mungu. Sijui wewe.
Yeah, na mimi naendelea vizuri kabisa. Vipi madaktari wamesemaje?
Daktari ananiambia nisiwe na wasi, niwe na subira. Sasa hivi njia imeanza kufunguka. Kwa muda wote naweza nikajifungua.
Sawa.
Uko poa lakini mume wangu?
Yeah, mimi niko vizuri kabisa. Niko poa kabisa. Kuna sehemu nitaenda. Maana kuna mtu nimekuja naye nimemwacha hapo nje mara moja. Kwa nitaondoka sasa hivi alafu baadaye nitarudi.
Sawa baby.
Sawa. Shika ibasha. Naomba uitunze vizuri ili nikirudi baadaye nikikuuliza naomba nipatie.
Sawa, na shida mpenzi.
Sawa. Mama. Baadaye kidogo.
Haya, sawa.
Mambo Doni.
Poa, niambie.
Poa.
Ana, nimeongea na mwanasheria wangu. Na huu niliandika wosia kwamba huu niliouandika haufai hata kidogo na hauna mantiki yoyote, kwa sababu mwanamke haruhusiwi kuolewa na wanaume wawili wakati mmoja. Kwa hiyo ndio maana unaonekana haufai. Shika.
Zapi?
Kuna dili mara moja tunaenda kumaliza. Baada ya hapo nafikiri tutatafuta.
Okay.
Poa.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji, maji.
Karibu Winnie.
Asante.
Nilitoka kidogo nikuelekea hospitali. Basi nikasema nijitahidi kadri niwezavyo nikuwahi hapa nyumbani.
Nani anaumwa?
Babake na Hansi.
Amefanya nini? Au alikuwa anaumwa siku nyingi?
Hapana, ni jana tu alipata stroke na kipimo cha CT scan kikaonekana kwamba kwenye kichwa chake damu zimeganda.
Maskini, poleni.
Ah, asante.
Kwa hiyo alifanyiwa matibabu?
Amefanyiwa upasuaji leo na babako.
Babangu?
Ndio.
Doni, mimi nataka tubadilishe wale vijana.
Hapana, tusibadilishe. Tukabadilisha tutakosa kazi ya kufanya. Vinginevyo tutatumika kutoa siri zetu. Then tutapata shida babu.
Sasa wewe Doni, huoni kama ametusaliti?
Hawezi kutusaliti tena. Umeshaona uwezo wetu kile tulichomfanyia Sike.
Unajua Doni, mimi na wasiwasi sana. Sana. Unaona wewe na kuamini nafanya kazi na wewe mpaka leo hii. Ni kwa sababu hiyo, lakini sio wale.
Kijio, kama utaniruhusu utafute jembe jingine tusaidie, mimi haina shida, naweza kutafuta pia.
Sawa, hakuna shida. Tukimaliza kazi hii unaweza kumleta.
Lakini jua, kwa nini umeamua kuandika wosia mapema namna hii?
Hivi kumbe babangu alikuwa ni daktari kweli?
Tena daktari mzuri kweli. Na mmoja wapo wa madaktari alikuwa ni mwanafunzi wake. Na aliomba kwamba awaongoze katika operation ile.
Alijisikiaje mzee wa watu?
Kwa kweli alifurahi sana sana sana. Alitamani hata kulia pale alipoona jopo la madaktari wameenda kumpongeza, na pia hata Hansi alienda kumkumbatia mzee wa watu.
Yaani sijui mengi kuhusu maisha yake akiwa daktari, lakini namfahamu ni mtu mchapakazi sana na ni mkweli
kabisa.
Sio kwamba namsifia kwa sababu ni baba yangu, ila namsifu ni mtu ambaye wa kipekee sana na ni mtu mwenye busara sana na hekima.
Haujasema uongo. Ukweli kwamba ndivyo alivyo mzee Mkombe.
Unajua mimi nimetokea kwenye familia kimaskini sana. Sana. Na maisha yangu sijawahi kuona hata siku moja masuala ya kuandikiwa urithi. Zaidi tu niliona ni mashamba ambayo nimeachiwa na wazazi wangu. Na ukizingatia mimi nimekulia katika maisha ya kupambana sana na vita. Hasa hii vita niliyoingia sasa hivi na Mr. Richard. Ni lazima ni makini na ndio maana unaona na wasiwasi.
Umenifunza kitu hapo. Kwa na mimi lazima nifanye kitu chochote kwa ajili ya maisha yangu ya baadaye.
And by the way, ngoja nikwambie kitu. Kuna njia ndefu na njia nyembamba. Unapokuwa mtu mzima mwenye ufahamu, ni lazima ufanye maamuzi sahihi.
Nakuelewa je?
Mama shoga yako huyo. Mimi satatia aibu ile bikizii jamani.
Tena aibu. Yaani anapenda pesa yule. Penda pesa.
Yaani mama mtu mzima yule kwani anakuwa hivyo mama?
Mimi mwenyewe nashangaa kwenye vikoba nataka mwenyekiti. Awe katibu, awe sijui nani, anapenda pesa. Yaani nashangaa yaani utu uzima ule, akienda jela sijui itakuwaje. Nini? Vipi?
Hamna saa. Mama basi wangu namshauri shoga yako.
Anashaurika sasa. Haya, nitajitahidi kwa sababu shoga yangu. Nini bwana? Wewe. Vipi? Hebu niambie nini?
Maana najisikia maumivu yanakuja yanakata yanakuja. Mama we. Ndio hivyo mimi nakwambia.
Tamshauri. Nini?
Mama nataka kwenda chooni.
Usiende chooni, usiende. Subiri, subiri, usiende chooni. Nesi! Nesi! Nesi wewe!
Naomba niende chooni.
Hamna kwenda chooni.
Mama. Ui.
Lala vizuri. Usipige kelele. Hebu relax kwanza. Tulia kwanza, tulia kwanza.
Maji, maji.
Sawa.
Tutakuletea chai, tutakuletea chai. Sio maji.
Mama, unaleta chai.
Chai.
Hebu fanya mpango wa chai. Hebu tulia kwanza. Usikurukute sana utamuumiza mtoto. Hebu relax kwanza. Relax, lala, laza kichwa. Lala kwa ubavu, lala kwa ubavu. Mama, mama, tulia. Pole.
Mkuu anaondoka yule. Yule pale tunamkosa sasa hivi, anaondoka yule. Yule pale.
Ili tuone ni namna gani tunamsaidia Dr. Mwikombe kuweza kurudisha vyeti vyake na vibali ili aweze kurudi kufanya kazi na kisha aje afanyie pale hospitalini kwangu.
Hongera kwa kufaulu kwenye kazi unayoipenda.
Upasuaji wa Mr. Mwenda.
Oh, habari gani?
Nimemkuta Ana anafunga ndoa na John. Ulikuwa unajua?
Maji ya shingo. Ooh, yeah. Maji ya shingo. Nikikaa natamani muda urudi nyuma, nirekebishe nisilie tena tena. Oh, oh, oh.
Dunia imenizonga, mitihani imenishinda, tawakumwamini tena simjui.
Kuzaa sikupata, kumlea nilenyeka, amekuja kunitenda, inauma.
Utume tutoka watu wanauza watu, wapenza kwela kuna wanachojali kitu, wamepoteza imani.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, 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 maji.
Nilitua moyo wangu sehemu yenye giza totoro, nikamini niko peke yangu, na kumbe yu mwenzangu alicheza tuna moyo wangu, ni uongo mtupu.
Uasherati na visasi vingi, usije ukahaba.